تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaumaliza kwa salama. Mwili wetu alhamdulillah, hakuna kizaa chochote kilichotokea kuanzia mwezi mwanda mpaka jana 9/20, mui kawa shwari alhamdulillah, hakuna balaa yoyote katika mwili wetu. Tukuomba ya Allah ya Rabbi, katika kiwanja hiki kitakatifu hapa utuzishie amani katika miji yetu ya Rabbil Alamin. Bwana Mungu vile vile tumeshukuru vile vile akafanya siku ya Eid ni Eid al-Alami, Eid al-Alamia ni Eid ya ulimwengu mzima, Eid ya ulimwengu mzima. Hakuna mtu hata mmoja leo atasema kwamba hakuswali Eid. Kwa hivyo vile vile Bwana Mungu, umoja kama huu ambao umetupa leo, Waislamu wote, mzungu, Mwamerika, Mchina, nani, wote leo tuko katika Eid. Bwana Mungu, umoja kama huu wazidishie Waislamu, tupambane wale watu ambao kwamba wenye kuudhili Uislamu ya Rabbil Alamin. Hotuba yangu ya leo au nasaha yangu ya leo nitaka kuitoa, ndugu zangu Waislamu, muisikilize kwa makini. Baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kitu kimoja kiko mbele yetu kinakuja. Baada kwamba imetoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kitu kinakuja mbele yetu, nacho ni kitu cha siasa. Kwa lugha nyingine, kura. Siasa inakubalika katika Uislamu, kura inakubalika katika Uislamu, kama ikiwa wasomi wote wanajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ataka kwenda kusafiri ana wake 9, Mtume Muhammad kila mmoja ataka kusafiri na Mtume Muhammad. Mtume akiitisha kura, akibika kura, itokea Mtume Muhammad akitukua kura, iko katika Uislamu. Usikatae kwa kura hakuna. Lakini tunalotoa nasaha ni kwamba Waislamu tusindeni kuteta, tukabughudhiana, tukakatana, tukawata undugu wa Kiislamu kwa sababu jambo hili la kupita. Eo sisi Waislamu tuko na wake majumbani, wake wetu wengi hawaswali. Hujasikia mtu ambimbika mke wake talaka kwa sababu bibi yake aswali. Tuna na watoto wetu ambao kwamba tayari kuswali hawaswali. Hujasikia mtu amechecha na mtoto wake amemtoa nyumba kwa sababu haswali. Kesho wewe utampa mke wako talaka, ucheche na mtoto wako kwa sababu ya siasa. Kwa nini hukupiga kura pahali ninapopenda mimi? Ni kosa katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewane vizuri kwamba nchi yetu ya Kenya leo imetoa fursa, kama masikia serikali za kaunti, kila jimbo leo litajitawala mwenyewe. Nasikia kutakuwa kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna makesa, kila jambo litapitishwa kwenye kaunti. Viongozi watakapokuwa ni wema, kuanzia gavana, kuanzia seneta, kuanzia mbunge, kuanzia kosa, kuendea mpaka mwanamke atakapochaguliwa, inshallah biidhnillah itakuwa sisi hatuna tatizo. Hili fujo naloliona lote Mungu akipenda litaondoka, lakini kwa sharti, tuseme inshallah tu, kwa sharti Waislamu waamue. Tuache masuala kufadhiliwa kwa shilingi 2000, ndugu yangu Muislamu. Tuache masuala kufadhiliwa kwa shilingi 5000, tuache masuala kufadhiliwa kwa shilingi 10,000. Tuangalie ni gavana gani atakaye kutufaa, tuangalie ni seneta gani atakaye kutufaa, tumwangalie ni mbunge gani atakaye kutufaa, tumwangalie konsela gani atakaye kutufaa, tumwangalie ni mwanamke gani atakaye kutufaa. Ndugu zangu Waislamu, inshallah tutakuwa hakuna tatizo. Lakini tukisema msemo mwingine, mimi nataka fulani apite, afanye asifanye, sina haja naye. Ziko kauli hizo katika Uislamu tena sikirini, mimi sina haja fulani afanye, mimi nitaka tu tumuone nchi yetu imepita sisi, ndio tutakalo sisi, afanye, nende bungeni tayari, shauri lake, hatuna haja sisi, muhimu tuone amepita mtu wetu tu. Ndivyo. Ni haki ngapi za Uislamu utakuwa umenyima wewe? Ukenda ndugu yangu, nasema hapa mbele ya maulama, mimi mbele ya maulama hapa, ukenda kumchagua kiongozi ambaye hafai, ni dhambi, ni moto.
Ukenda ukichagua kiongozi kwenda kufanya udhalimu ndani ya bunge, tunaonewa, tunafanywa kila kitu na watu wamenyamaza kimya. Ni dhambi, ni moto. Nasema hapa, mtarudi hapa, uwanja uko wazi. Ukichagua kiongozi ambaye hafai, aende kule, yeye hana lolote, ni kama sanamu huko tu, kama sanamu huko tu. Wallahi Waislamu utakula dhambi na utakula moto. Usifikiri moto utakula kwa kuswali tu, moto utakula kwa kufunga tu, moto utakula kwa kila njia. Tukaeni chini Waislamu, sipigi debe gavana fulani wala mbunge fulani wala kanisa fulani. Ninalosema mimi, tuangalieni wale viongozi watakao kutufaa, ili angalau matatizo kwa mengi hayaondoki, ngawa tuwapunguze katiti. Lakini jamaa, sijui miaka 25 miaka 40 bila kura ni si haione sura kubadilika jambo lolote. Salala ni haki jamaa hii? Siku zote bila kura tu huchachana ndio kutaliki, sio bila kura talaka. Huyo mpaka watu waendelea hawana talaka Tchundwa hapa. Wacha nikwambie kweli, mpaka watu wanaendelea Tchundwa, hakuna ngine, hapana nikaa kitiri yetu. Hudhana hovoza jukuu, hakuna nikaa. Unaamini usiamini? Ni mambo kutenda nini talaka kiupuzupuzi. Wengine nasikia jahazi yangu kama itashindwa hivi ni talaka. Subhanallah, jahazi punda wangu akishindwa ni talaka. Yaani Waislamu wanataka talaka. Hawajui talaka nini? Hawakusoma na hawaulizi, hawasikilizi. Watu nikaa hawajitelea vile wanaotaka bwana, alhamdulillah. Kisha mwanamke wampenda na mwanamke apenda mvuli, hakuna njia. Libaki helo. Kudhaliwa bana na kuogoza, alhamdulillah. Au muhalili bwana, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zanguni, simpigi debe mtu yote, tafadhali mnielewe vizuri. Mpaka sasa isiamua tabigana pengine wala sika kabisa. Maana huta pengine hawa tukachagua magavana makasema isiwe vile vile. Ruhangu na shaka vile vile. Sisi tukawachagua si hapa mpaka mwendo ni ule ule hapa. Lakini jaribuni ndugu zangu Waislamu, tutagueni viongozi ambao kwamba watatuletea maslaha katika umma wetu. Tusichague viongozi ambao kwamba waletea maslaha yao wenyewe na maslaha wale wanaopenda, kama unaona viongozi tulionao leo. Tusiangalieni maslaha ya mtu binafsi, ndugu yangu Waislamu. Tuna matatizo mengi katika vijiji vyetu sisi. Tusiangalie maslaha ya mtu mmoja au maslaha pengine ni Uhuru, mwanangu somesha sekondari, mwanangu tapeka university, basi sitaki kujua mimi. Afaye asifaye. Ndugu zangu Waislamu, kuna mangapi nataka kufanyiwa sisi? Ndugu zanguni, tuweni na hadhari. Hili jambo kesho kutwa linaingia. Hivi jamaa alikuongoja imalizike Ramadhani tu, tutapata wageni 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 tofauti tofauti, na kila mmoja atakuja kutupanga atakavyo. Mimi nitawafanyia hia, mimi safari sasa mtakwenda kwa helikopta, hamtena kwa magari. Tuwasikizeni, lakini tuangalieni kiongozi gani ambao kwamba wenye kufaa. Inna Allah amarna bi salati ala nabii faqala ta'ala inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا شفيته ولا حاجة من حاجة الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف طاعتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. وارزقنا الجنة من المحقين ولا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. السلام عليكم.